Sister Vitunguu, hebu niambie. Mimi sipendi ujinga, hebu niambie. No.
True K TV. Kama kawaida tunafanya kazi yetu manzee, loyalty test. Tunachapa kazi kama kawaida. Niaje bro?
Kabisa jo.
Tuko fiti?
Kabisa.
Sawa, so na huko nyuma sijui kama ukiangalia kuna wengine nimewaona sijui. Umeona?
Mm.
Sijui niende nijaribu, acha nijaribu, si ndio? Acha nibebe stand ndo wajue.
Yeah.
Naona wameingia salon. Hebu jiseti mahali kama hapo hivi kando. Nitawasuka, nitang'ang'ana wafike.
Sawa.
Wakikataa nitakuita huko ndani.
Sawa. Ah.
Hello guys, ni aje?
Poa.
Mambo?
Poa.
Hebu kujeni hivi kidogo. Naweza ongelesha kiasi?
Kwa nini? Kwani kuna nini?
Eh?
Kwani kuna nini?
Si nimeona mkiingia salon nikaona labda pia mi naweza taka kuingia nishukwe pia.
Unashukwa nini? Sasa uko tu sawa.
Ni mistari imepotea, ni mistari imepotea, nimekuwa nasema naweza ingia niwalipie.
Okay. Ai, sasa labda huyu, lakini si unaona ako tu cute, ako smart.
Ako sawa?
Eh.
Sasa mimi naitangwa Director J, wewe unaitwa nani?
Naitwa Sharon.
Sharon.
Mm.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Shanice.
Shanice. Tunaweza kamu hivi kidogo. Okay, sisi ukiona nimeshikaka ka kitu unaweza shangaa ni nini na kuwekea hivi. Okay, hii ni sauti tunafanya ka stuff fulani hapo, tunahoji wasee kwa barabara, wale wenye wanatembea pamoja hivi tunauliza relationship yao venye wako.
Mhm. Okay.
Si unaelewa kitu kama hiyo?
Eh, naelewa.
Si tunaweza karibia pale kuna kamera tuone kama tunaweza bonga, si ndio?
Okay.
Si ndio?
Haina shida.
Ya, sawa basi. Wacha tukamu tuone. Japokuwa hiyo ni mingi, karibuni tu. Karibieni kidogo. Ndugu, I think hii jua ni kubwa sana. Twende pale mbele hivi kidogo. Songa songa pale. Hapo iko sawa? Eh? Ready tumia. Ah, chukua basi. Eh. Aya ya. Yes. Sasa so hebu acha niingie hapa katikati yenu kidogo.
Aha. Kwa nini? Unaweza kuwa unataka upore sistangu.
Ah, siwezi mpora. Ni sister yako huyu?
Eh. Eh, huyu ni sistangu mdogo.
Eh.
Unajua ndio nikaniuniu Nairobi, sasa siwezi acha tu aende hivyo.
Wewe ni mnini kweli? Na vile eh? Eh?
Si ni kuchanuka tu.
Huyu ame nini mpaka mapua ni mnini kweli?
Eh, si ndio, si mtu akifika huku lazima aomoke kidogo.
Eh. Na mbona hujadunga wewe? Na yeye amedunga.
Sasa mimi unajua tu mimi ni ule mtu wa bizna bizna fulani hivyo.
Ehe, wewe upendi.
Eh, lazima sasa mimi unajua mimi nishaoleka, sasa mimi nilishatoka hiyo fashion. Sasa ni yeye inafaa nimrembeshe, akipata pia yeye hivyo.
Eh. So naweza jituma, haiwezi kuwa shida.
Sasa hapo ni wewe ujitetee peke yako.
Unaonaje? Siko sawa?
Uko sawa?
Uko poa?
Mhm.
So kama venye nilikuwa nimewambia, hii ni tango, tunafanya kitu inaitwa loyalty test. Sijui kama umesikia.
Eh, nishaisikia.
Ushaisikia?
Yeah.
Ah, umesikia?
Aya, nimesikia.
Ah, sawa. So mnaweza shangaa mbona nataka kufanya juu nyinyi si ni brother and sisters.
Yeah, sisters.
So wewe ndo sister yake mkubwa of course.
Eh, mimi ni sistake mkubwa. Eh.
So umeoleka, umesema umeshatoka.
Mimi nimeoleka, niko na mtoi mmoja.
Uko na mshoi?
Eh, mmoja.
Na yeye bado?
Ah, ye bado si unaona ye vile nika princess.
Eh.
Eh.
Aka ametoka shule juzi.
Eh, aka nikajuzi.
Hata kama amemaliza mwaka hapa nje kweli?
Akajajua life ndio kamemaliza miezi kadhaa. Si unajua wamefanya mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Eh.
Shule after shule kukoaje maisha hapa nje? Unasikia aje? Ama juu sis anakuprovidea life ni tamu, si ndio?
Life ni tamu. Ah, but life ni tamu naturally, life ni tamu.
Life ni tamu. So, hey, ile kitu tunafanyanga tunachukuanga simu yako tunampatia na wewe tunampatia, lakini sasa nyinyi hamwe hatuwezi mpatia.
Mhm. Hai haiwezi.
So bwana yako anaitwa nani?
Bwanangu anaitwa Salim.
Salem.
Mm. Though si Muslim but anajiita Salim ukitaka kumpata sana.
Aha. Hiyo ndio jina yenye. Hiyo ndio jina yenye anatambua mtaani.
Eh.
Ni mzuri by the way, badala ya kusema hizo majina zake.
Mm.
Maybe anaweza jamu akiona hii kitu, si ndio?
Eh, labda anaweza jam by the way.
Akufukuze na mimi sina mahali naweza kwa si ndio?
Nakwambia. Eh.
Alafu sasa uko na shali?
Eh? I'm single.
Eh.
Nimekwambia aka bado kako. Eh, ndio kamekuja sasa.
Eh.
Okay, sasa nikuulize, ule Salim vile anajiita Salim, mko na yeye hivi na mnakaa mnakaa pamoja naye?
Tunakaa pamoja.
Like mko wawili tu, like una bwana yako na mtoto wewe.
Eh, tuko wote kwa hao moja.
So Ye kuja kwenu alikuja juu ya nini? Like kuja kwako kwa nyumba.
As in, sasa unajua ushago, life ushago, siwezi mwacha akae huko.
Oh, yeah. Na pia unahitaji kushikwa mtoto labda
Eh, juu sasa pale kazi na naenda morning.
Unafanya kazi gani?
Mi nauza omena na samaki samaki.
Ah, na si ni job poa kwanza.
Sasa ndio sasa nikamwita at least hata anisaidie.
Wakati unaenda kuuza na
Anisaidie pale kwa nyumba.
Okay. Unasaidianga ama wewe unaenda kwa kina Brayo?
Na, hakuna Brayo, hakuna Brayo, hakuna Kevo.
Sawa, sawa, sawa.
In fact napatanga hata ananisaidia sana.
Anakusaidia sana.
Sana.
Eh.
More than sana.
More than sana.
Yeah.
So mlikuwa mnaenda wapi sasa hii?
Ah, tulikuwa tu matembezi akiangalia atashukwa nini hivyo.
Eh, nimeona mmeingia salon, nimeona mnaangalia mafriji huko.
Eh, sasa
Tumewafuata fuata by the way. Tulikuwa na time place kumetulia tulia. Tumewafuata fuata sana. Tunaendanga mbio mbio bila nyinyi kutuona.
Wa.
But anyway, ile kitu naweza sema, tunaweza do hivi. Unaweza nipatia simu yake, si yake. Unaweza nipea simu yako tuone vile ume like mnaongeanga na bwana hivi, si ndio?
Yeah, si ni in-law wangu lazima tu Yeah.
Mpige story.
Eh, labda kitu imekosekana, labda mimi iko off. Unaona mimi niko na hii smartphone yangu hapa.
Na nikuulize, Ukipata labda huyu anakucheza na bwana yako.
Ah, sidhani kama anaweza.
Ananiamini.
Namtrust sana.
Na pia ni mtoto mdogo, si ndio?
Aki ni mtoto mdogo, Hawezi.
Hawezi fanya kitu kama hiyo. Na sisi tunaweza jaribu tu tuone kama like naweza chukua simu yake. Naweza chukua simu yake niangalie kama messages hivi, niangalie labda kama wana chatting juu niko sure tu like huwezi chukua simu yake uangalie kitu kama hiyo, si ndio?
Siwezi. Sasa si ni simu yake.
Hata una haja na hiyo simu yake.
Hata sina haja.
Na wewe unatumia yake kadogo na yeye anatumia hii.
Ah, sasa unajua nataka aende shule, nikaona heri hata nimnunulie hii juu anataka join kole aende. Na unajua kole, maisha ya kole vile sasa uende na kitu kama hisi watu watakushangaa.
Kweli, kweli, kweli.
Eh.
Sister yako anakupenda wallahi. Hebu nione. Samsung.
Eh.
Hey, machine. We, okay. Sawa. Uko na system poa sana. Unafaa kushukuru God kila siku.
Nampenda. I do.
Yeah. So, umesema mnaongeanga? Wewe mna chat?
Kidogo kidogo tu ile yenye ni lazima tuongee.
Kama gani? Kama gani?
Kama maybe anataka kunituma kwa
Hebu tufanye hivi. Unajua kuna mwingine nilifungua kwa nini kwa simu ya beshte yake nikapata amesave M-Pesa. So unajua venye bwana yako amesaviwa na sister yako?
Eh, amemsave in law.
In-law.
Ah.
Tunaweza taka confirm.
Juu umesisitiza sana.
Eh, tu confirm, si ndio?
Hebu muulizie juu unajua simu ni yake.
Tufanye confirmation.
Yeah, ni in-law.
Wacha tu confirm. Acha tu confirm, haina shida. Siogope. Acha tu confirm. Eh, unapenda makatuni sana. Kweli wewe ni mtoto.
Guy.
Aha. Kwa calls kwanza. Ala, ndo tu mlikuwa mmeongea sahi sahi na yeye. Ilikuwa missed call. Hii ni missed call. Eh, hii ni missed call. My cutie in-law. Ama si huyo?
Yeah.
Umemsema ti? My cutie in-law.
Kwani
Ai, aje sasa.
Si in-law wangu ni mcute.
Ai, sasa kama ni mcute ni mimi inafaa tu nijue peke yake yeye ni mcute, mbona wewe umsave my cutie in-law?
Unajua siku hizi hao wanafunzi wa shule.
Ai, hapana, siku hizi vitu ni different.
Hawana.
Inaweza kuwa kwa ground vitu ni different, siwezi jua.
Ndio maana nimeuliza labda si umesema unamwamini na unawaamini wote, unaona? So
Sasa unajua nimeanza kushuku eti my cutie in-law aje?
kwa hivyo unaonaje tuingie message tuangalie labda.
Hebu tuangalie, hebu tuangalie tu confirm.
Tu confirm. Mbona unamsave my cute?
Sizo niamini.
Hapana, venye nimeona hapa mi nimeanza kushuku, hebu tu confirm.
Like ni cute. Just
Hapana, no, just confirm it.
Ni confirm tu, si ndio?
Confirm.
Okay, acha nione. Acha nione kama kweli cute in-law anafanya maneno.
Hata mi sijamsave cute.
Eh?
Eh.
Hapa hawaja chat. Hakuna chat, ameandika tu yeah.
Ah ah. Yeah, sasa hii ya inamaanisha nini?
Okay, mbona umedelete chat? Mbona ndo
Mlikuwa mnasema nini mpaka mkafikishana hapo kwa ya
imeisha tu peke yake? Ilikuwa Saturday November 2021. Eh?
Saturday?
November.
In fact leo ni Saturday.
Si ni leo?
Leo.
Mbona umefuta chat?
Leo Saturday.
Ndio imebaki tu peke yake.
Eh?
Hapa sijui kama bro unaiona.
Shanice, shida ni kwani mlikuwa mnaambiana nini mpaka ufike hapo kwa ya?
Wow.
Okay, mbona ulifuta?
No, hebu niambie tu, niambie tu.
Nilikuwa nataka kudelete some text kwa simu yangu cause
Text gani? Mbona hunge delete hizo zingine? Umeona tu yani hapo kwa in-law wako?
wasis, kwani uniamini si
Siwezi nikakuamini unless uniambie hii ya mlikuwa mnasema nini.
Na mbona ulidelete?
Sita tolerate.
Mbona ulidelete?
I won't.
guy. Aki kwani ni
Hapana, no, sitaki just, I want just an explanation. Sitaki eti nini nini nini.
As simple as that, sina?
Mlianzia wapi mpaka mkafikishana hapo kwa ya?
Alikuwa tu amenipigia simu tukaongea.
Mfanye mkisema nini? Hebu mimi sitaki jokes.
Wasis aki wasis
Alikuwa amekupigia simu mseme nini?
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja simpige.
aki
Hapana, lazima niambie ukweli. Alikuwa mlikuwa
sisi tunaweza
Aya, mwambie, mwambie, mwambie tu.
mnaambiana nini?
tulikuwa tu tunaongea.
Unajua.
Mnaongea mkisema nini?
Sisi unaweza tu niamini like tulikuwa tu tunaongea.
No, siwezi nikakuamini na nimeona hapa chat.
Hebu.
Hakuna kitu mbaya tunaweza kuwa tukiendeleza na yeye.
Hapana, mimi siwezi amini kitu kama hiyo. Hebu niambie.
Aki
Sawa basi, nimekuacha, nimesonga kando ndio damu yako isinimwagikie. Niambie basi kama niko hivyo mbali.
Kuja hapa, kuja hapa hivi, kuja hapa hivi.
What were you saying?
Kuja tu hapa.
Ndio mfikishane hapo kwa yeah. What were you saying?
Alikuwa ameniambia that ana plan
Ana plan nini? Zenye mimi siplaniwi. Ehe, ana plan nini?
twende out kama kesho ya familia.
Ah, mwende out. Mwende out na mimi hajaniambia.
Familia ya familia.
Ngoja, ngoja.
Mwende out.
Tulikuwa tumeplan kama surprise kwako.
Surprise kwangu aje? Azin
Sisi kwani hatuwezi kusurprise?
mimi sijaiona mkini surprise leo, yani mwanzishie kwa text alafu ndio mfikishane hapo kwa ma surprise.
Nilidelete ndo usione hizo chat sababu ni surprise.
Mimi hata siangaliangi simu yako, mbona una delete? Mbona una delete? Una delete ka nani?
Aki sis no.
Una delete ka nani?
Sis aki
Okay. Kabla umpige.
No, hebu wewe songa kwanza, hebu hata we songa huko, we hata unaweza fanya ukiendanga na huko.
sis naweza ilikuwa tu surprise.
Ngoja, ngoja madam.
Aki
Wewe sitaki upuzi, hebu songa na huko ama ni wewe nitakupiga na yeye nitawashikanisha nyinyi wawili.
Sawa, sawa. Ni sawa. Okay, mi
Ati ilikuwa surprise ya nini? Hebu niambie.
Aki songe tu na yeye. Aki songe tu na yeye.
Hebu ni wewe nitakutandika hapa saizi, hebu niambie.
hakuna haja unitandike. Si mimi nataka tu muongee, muelewane.
Na ni wewe umeleta hizi shida zote, hebu niambie. Hata singejua. Wamefanya hata vizuri, hata si shida. Hebu niambie saa hii.
Aki ilikuwa tu surprise kwa tumekupangia twende tu out kama kesho actually.
Surprise ya nini? Surprise ya nini? Out. Sunday tunaendanga out ama tunaendanga church?
Yeah. Sasa tulikuwa tukwambie kama
Nikuamini aje? Nikuamini aje?
I'm your sister.
My sister vitunguu, hebu niambie. Mimi sipendi ujinga, hebu niambie.
Aki oh yes sis. Please basi tuende tukasolve maana hebu ona venye tunaweka drama hapa.
No, ati so, tunaenda kusolve nini kwa hao?
Si kitu imagine hata ilikuwa tu hata sikuwa nadhani ati itafikia hapa.
Niambie tu hapa juu kwa hao itawasen. Juu kwa hao itawasen.
Aki ilikuwa tu surprise.
Haikuwa surprise, mimi sitaki kujua.
Aki songe tu naye. Aki ataniumiza.
Aongee na mimi alikuwa. Aongee na mimi alikuwa.
Okay, naweza kuongelesha kidogo.
Hapana, unaniongelesha nini? Watu unaweza enda enda. Mimi hata sitaki kusikia story yako. Hebu niambie.
Sisi unielewe tu.
Yaani mimi nikutoe ushago ukuje kunifanyia hivyo kwa nyumba yangu?
Aki hakuna kwani uniamini?
Nikutoe ushago ukuje kunifanyia hivyo kwa nyumba yangu? Mimi siwezi nikakuamini. Nikutoe ushago ukuje kunifanyia hivyo kwa nyumba yangu.
Siwezi fanya kitu kama hiyo. Hapana, aki siwezi fanyia kitu kama hiyo.
Imagine hata ona mimi natumia haka kasimu kadogo nimemnunulia hapa smartphone ati kwa sababu anaenda shule na kumbe anakuja hapa kunifanyia vitu za ujinga. Aongee na mimi nini? Ni wewe natafuta. Hebu songa na huko, ni wewe natafuta.
Ngoja.
Aki
Si mtu mwingine.
Ngoja, ngoja. Unajua nimekwambia umeexplainie kila kitu. Ni nini kinaendelea?
nimemuexplainia nikamwambia ni surprise tulikuwa
Okay.
Surprise gani?
tumempangia twende, na ndo maana nikakubali nikamwambia yeah.
Surprise gani? Sunday mtu ana surpriseiwa ati Sunday, na Sunday tunaendanga church, tunashinda church.
Sisi hatukuwa tumepanga tu ka surprise, si hatungeenda church.
Sunday hatungeenda church na vile anakuanga mhashi na kwenda church. Hebu ungenidanganya siku ingine, ungenidanganya siku ingine.
Aki tuongee tu na yeye.
Hapana, mimi sitaki kusikia mnaongea ama muende na yeye. Hebu endeni na yeye, muende na yeye, endeni na yeye.
Madam, hapana. Ona, ona, ni sister yako.
Mtaenda na yeye.
Aki sasa
Guy, ni sister yako kama.
Mimi sitaki. Ni kama hata mnajuana.
pole, aki pole basi kama nimekosea, lakini huwezi
Ati pole nini?
Cheki,
niamini. Hebu ona venye
Hapana, kama nini?
hatujuani,
kuna drama. Aki wewe please,
Ati
hatujuani. Ona venye watu wamejaa.
huwezi nifanyia hivi.
hakuna cha drama, ni wewe umecreate hiyo drama.
Aki usinielewe tu.
Ati mimi ni sister yako, mimi hata sikujui.
Aki please.
Sikujui, hebu achana na nini?
Aki please.
Please nini?
Tuonge.
Mimi ni sister yako.
Ona, ona,
Tunaweza hata tunaweza enda kama tuongee.
Eti nini?
wacha basi nikuone, wacha nikuongelee.
Eti nini na wewe?
Sawa, sikia tu. Huyu ni sister yako, unaona?
Ni sister yangu.
Na mnajua kwenye mmetoana. Sawa, na kenye umepata ni juu yangu. So nisikize tu kidogo.
Ehe, wacha basi nikusikize tu kwa sababu kuna kusikiza.
So si tufanyaje?
Na wewe usonge hapa, sio ati unatoroka, songa hapa.
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Na usinisonge kabisa, usimame na huko.
Sawa, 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 acha akae hapo. Acha simame hapo. Sawa. So, si tufanye hivi basi Tupigie bwana yako tuone kama ni kweli labda kama kuna kitu kinaendelea.
Tufanye nini? Hebu mpigieni hata. Hebu chukua hiyo simu yake mumpigie.
Haina haja, kwani uniamini kitu nakwambia?
Haina haja. Na ni wewe unaongea, si mimi naongea. Unasikia?
Kwani uniamini nikikwambia tulikuwa
Na ni wewe unaongea, si mimi naongea. Hebu mpatie apige. Muitane vile mnaitananga.
Aki si tumalize tu hii maneno. Sitaki iende.
Tunamaliza nini? Muitane vile mnaitananga. Hebu fanya haraka.
Haya, kama unataka tumalize, tuambie ukweli.
Fanya haraka.
Unamcheza na bwana yake?
Hapana.
Eh?
Ah ah. Hebu piga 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 piga. Piga, fanya haraka. Niyo na ngoja, fanya haraka. Ulitaka drama ndio hiyo imekuja.
Anakuita sister yake mdogo, mbona?
Nini unatetemeka vidole? Si ufanye haraka vile ufanye vile unafanyanga mkichat. Hebu fanya haraka.
Na kwa mteja.
Ati yako mteja. Aje mteja, hebu peana, hebu leta.
Hebu tuone.
Mteja aje.
My cute in-law.
Mlikuwa mmeambiana, si ndio? Ama
The person you have called is not.
mlikuwa mmeambiana?
Hapana. Like aki hapana,
Mlikuwa mmeambiana? Mlikuwa mmeambiana?
Ngoja, ngoja.
Mlikuwa mmeambiana?
hakuna kitu tulikuwa tumepanga tu.
Mlikuwa mmepanga nini?
Tulikuwa tumepanga tu surprise.
Ati my cute, my cute nilo nini? Unajua wewe naweza nikakuvunja.
Nivo,
Unajua naweza nikakuvunja.
Aki please sis, aki sis.
usimvunje.
Ati please sis, sis nini? Mimi ni sister yako, unanijua?
Ni sawa, ni sawa.
Ukikuja Nairobi, nani alikuleta? Hii simu nani alikubaishia?
Ni wewe, aki pole.
Nani alikubaishia hii simu?
Pole. Ni basi nitaiunsave.
Nani anaenda kukulipia fee huko shule? Nani anaenda kukulipia fee huko shule?
Pole.
Mimi na hustle huko kuhustle. Nauza nini hizi maomena ati ndio nikupeleke shule, kumbe napeleka jambazi. Napeleka jambazi shule mwenye anakuja kuniharibia ndoa yangu.
Guy, utamuumiza, utamuumiza.
Eh? Hakuna simu nakupatia ni, shika.
Ona madam.
Nione mali utafikishana na yeye, nimekuachia. Nimekuachia. Na usinifuate kwa nyumba.
Aki sis.
Usinifuate usinifuate kwa nyumba.
But unaweza msikiza tu.
Enda tena huko nini?
Unajua ni sister yako, ni sister yako mdogo.
Naweza msikiza nini? Sister yangu mdogo na ana misbehave. Hiyo ni nini? Tunaongea nini? Enda kwa huyo your cute in-law nikupate kwa nyumba. Hebu nisijaribu kukupata kwa nyumba. Please.
Aki siongee tu na yeye aki.
Eh.
Ni nini kinaendelea?
Aki imagine sina mahali pengine pa kuenda.
Ni nini kinaendelea? Wewe unajua unamcheza, mbona unamcheza basi?
Akiongea tu na yeye. Si mchezi, ni tulikuwa tumepanga tu surprise.
Surprise ya nini?
Akiongea tu na yeye.
Eh? Hebu come. Hebu come. Hebu kidogo. Kidogo tu, kidogo tu.
Ananifuata wapi?
Dakika tu moja.
Kwa nyumba ya nani?
Aki naweza ongea tu hizi vitu.
Anaenda kwa nyumba ya nani?
Ona, si ni sister yako unajua?
Ni nani analipa rent kwa hiyo nyumba?
Ona, mi
Okay, sawa basi nimekubali nimekosea, lakini si pale sasa ukinifukuza mimi nitaenda wapi?
Okay, nini? Sina unarudi ushago ama unakuwa chokora hii Nairobi?
Sasa nikirudisha kuna shule
usiseme hivyo.
Edi hata ukuwe chokora hii Nairobi, nimekusaidia aje surely?
nayo.
Alafu unanifanyia hivyo, mbona ukae hivyo?
Lakini amesikia, unaona hata analia.
Analia nini?
Eh?
Hii ni kuacta na actor hapa.
Ah,
Msimuone hivi. Hai.
okay.
Ndivyo unaweza nifanyia.
Huku unajua kitu kama hii inaendelea, si ndio?
Sikuwa najua.
Na si unaweza handle hii kesi
Naweza handle aje surely?
cheki kwa nyumba tu, unacheki venye watu wamejaa wanaangalia.
Mimi sitaki kujua. Arudi mahali alitoka. Mimi sikujui.
Sasa ukinifukuza sasa mimi nitaenda wapi na hata huku Nairobi sijui mahali.
Sikujui. Enda huko kwa orphan huko, uende useme huko we ni orphan na ukae na huko. Enda.
Ona, ona.
Aki siongee tu na yeye.
Ah ah, siongei na wewe.
Please ona.
Enda.
Ona.
Unaweza kwanza hizo nguo zako kwa nyumba enda uchukue na uende. Hata unaweza anzia hapo ukiendanga. Ufanye kazi ya mjengo. Usikie vile hustle ni ngumu. Ndio ujue hii ni Nairobi.
Ah, lakini hakuna haja umkasi. Unajua ni sister yako mdogo.
Hapana.
And then
Amenifanyia vibaya. Imagine mimi nimemsomesha, nauza omena. Omena ndio imesomesha sister yangu seriously, alafu ananifanyia hivyo.
so muombe tu msamaha.
Hiyo ni nini?
Aki sinamwambia tu
Muombe.
Hapana, enda weka nyagisha tu kubwa kubwa ukiendanga.
pole.
Unasikia? Tusiai kutana, hata usiai ambia mtu uko na sister Nairobi. Sawa? Bye.
Aki siongee tu na yeye.
Hebu mpe.
Aki imagine hata sina mahali pa kuenda, hata ni
Mpe tu time, mpe time. Mpe time, mpe time. Mpe time tu. Sawa. Huyo bwana yake like anafanya kazi wapi?
anafanya kazi kwa kampuni.
Kwa kampuni. Na hakuna kitu mnaendelesha, uko sure?
Hakuna kitu tunaendeleza.
Sure kabisa.
Eh.
Simu yake kwa mteja. So utafanya nini? Eh?
Sasa shida ni ati aniamini. Sasa hata nikienda huko itakuwa tena shida.
Mnaishi wapi?
Just hapa tu around.
Around. Unaweza fanya aje? Saidia na simu yako, saidia namba yako. Sawa.
Saidia namba yako, hebu kuja hapa hivi. Bwana yake ni mtu anajua kuhandle hizi makesi, ni mtu anasikizanga?
Eh, tukiongea naye anaweza ongea na Labda anaweza sikizana.
Anaweza ongea na yeye. 07
Aitwa nani kuweka?
Wa?
Ndio.
Usijali. Nitajaribu juu chini niongee na yeye. Wewe enda tu, like nitakutafuta, sawa? Nikikupigia simu tutakuja tu huko sisi tuongeleshe huyo bwana yake mkoa nyinyi wote. Sawa?
Sawa.
Kama itakuwa poa. Sawa? Haya, poa. Sawa. Manze. We? My people. We? Hey. Ah, inaanzanga tu mzuri, lakini ya leo manze imeniudhi. Imeniudhi sana. Unajua pia mi kuna time nishaipelekwa, nishaikaa na sister yangu. Siwezi tamani kitu kama hiyo happen ya mtu wa kwetu. So guys manze, keep subscribing, is True K TV. Lakini leo mi naona tu lazima tufike huko. Tena na mabaunza juu hapo si kuzuri. Kama hapa kwa barabara kumeharibika hivi, huko kwa nyuma kumekuwa kubaya. Alafu kuna time sijui ni sauti yangu imekatikia hapo kwa barabara juu wakati walikuwa na bishana. Mtanisamea mkisikia kuna mahali itanyamaza. Otherwise keep subscribing, it's True K TV. Tunazidi kila siku kuwaletea vitu moto. Asanteni.